Linaweza kutuvusha wakati wowote. Na mimi nasema tumpigie Philip Isdor Mpango ambaye mimi namfahamu toka tukiwa chuo kikuu, tumpe kura zote. Kwa kufanya hivyo, moja, tutakuwa tunampa nguvu yeye Philip Isdor Mpango. Pili, tutakuwa tunamheshimu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, tutakuwa tunamwenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mataifa machache sana ya Afrika yanaweza kupata msukosuko, dharuba na yakavuka hivi salama. Kwa hiyo tuna katiba nzuri madhubuti, lakini pia imeonyesha nchi hii ina watu wengi wenye uwezo, na mmoja ni Philip Isdor Mpango. Furaha yangu na shangwe yangu ni kubwa sana. Philip, anatumia neno Philip kwa mara ya mwisho. Philip, Mungu atembee na wewe. Mungu akulinde na akukamate. Na Mungu akuangazie nuru ya uso wako katika siku zako zote. Waheshimiwa wabunge, na waomba sote tumpe Philip Isdor Mpango kura zetu zote na kumthibitisha kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana. Sasa kwa sababu tunaelekea kwenye kupiga kura, naomba wanaofuata waende kifupi zaidi. Tuanze na Mheshimiwa Lukuvi na ya Mungu kidogo wa Askofu Gwajima.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi. Naanzia hapa kwa sababu nauona msingi wa hili zoezi tunalolianza leo, tunalolifanya leo. Nadhani kama sio malezi na kuaminiwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, aliko uaminifu alioonyesha Dr. Mpango kwa kazi na uteuzi aliyompa, pengine naamini pengine haya leo yasingetokea. Kwa hiyo ndio maana nasema naanzia hapo kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi. Na hii inaonyesha kwamba japo ametutoka, lakini huko aliko na malaika wake bado anaiombea nchi hii iendelee kuwa nzuri kama alivyoiacha. Haya sio maajabu kwake tu, kwetu tu, lakini maajabu hata kwake. Alipofika hapa Dr. Mpango tulikuwa tunazungumza naye, anazungumza mambo mengine tu, hakuwa hata anajua. Bila shaka hata sisi wote tunajua kwamba hili hakuna mtu aliyelijua, lakini Mungu ana matumaini yake. Ametuletea mtu mzuri ambaye kwa kweli wengi wetu, na lazima tuseme ukweli, wengi wetu hatukutarajia, lakini ni Mwenyezi Mungu ametuletea mja wake ambaye wote sasa mioyo yetu nasema la, kumbe Mpango yupo na anatosha vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mheshimiwa Mpango. Lakini mimi nasema Mheshimiwa Spika, namfahamu Mheshimiwa Dr. Mpango. Alipokuja kweli awamu ya 4, mimi nilikuwa chief whip, nilikuwa waziri kama na hudumu kama Mheshimiwa Jenista. Wakati ule zilikuwa fedha na mipango ni tofauti. Alikuwa katibu mtendaji ndio wa tume, lakini kwa mamlaka alionayo alikuwa anaingia mpaka kwenye baraza la mawaziri, alikuwa mtu mzito. Hizi pilika pilika za kupanga kwamba sijui bajeti iende wapi zilikuwa zinaanza kwake, sio, hazikuwa zinaanzia Wizara ya Fedha, zilikuwa zinaanzia huku. Maana yake ndiye aliyetayarisha mpango na ndiye anajua kumega sungura gani aende mahali gani. Kwa hiyo mimi nimemfahamu, Na kama alivyosema mwenyewe na alivyosema wenzangu wengine, kwa kweli kama binadamu umelelewa vizuri na una mapenzi mema, kugombana na Dr. Mpango unataka mwenyewe. Yaani kugombana kwa maneno au kwa vitendo unataka mwenyewe. Kwa sababu mzee huyu Mpango hutamuona namna alivyokasirika, amechukia sana, hutamjua. Hawezi kukufokea, hawezi kukutukana. Na mara zote mimi nilikuwa natoka pale Magogoni kwenda kwake, huyu utamkuta hata saa 2 usiku yuko ofisini pale Mpango. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kwa kweli kuunga mkono sana jina hili la Dr. Mpango kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameamua kumpa leo. Ni mtu anayefaa, anayestahili na ana uwezo wa kufanya haya ambayo anapewa leo kwa sifa ambazo umesikia, lakini kwa namna alivyo Dr. Mpango. Ni kweli Dr. Mpango ni mcha Mungu sana.